Waislamu tunaomba, kuna mtu msomaji wa Qur'ani hapa lakini simuoni yuko wapi. Tunaomba yule msomaji wa Qur'ani kama yupo, hakuna aliyepangwa. Kwa hivyo kuna mtu kama anatabarra, fala tafadhal mashkura. Said Suleiman bin Naufli.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Sheikh Said Suleiman Naufli ametusomea matayassara min Surat Ali Imran. Shughuli yetu tunaianza kwa Fatha pamoja na dua, ambapo tunamwachia Kadhi mstaafu Sheikh Habib Ali Komba.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
علينا أبواب الخير ووفقنا لها وهدنا إلى صلاح ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.
Baada ya dua tuanze na kushukuru Baraza la Wawakilishi na hasa mwenyekiti wa hii kamati Mheshimiwa Ali Mzee, ambaye alitoa agizo kwamba wakusanywe mashehe, maimamu, maustadh, watu wa dini, ili Wafike na wao wapate kuhubiriwa au kueleweshwa alau kwa mukhtasar juu ya hili jambo kubwa ambalo liko mbele yetu, swala la serikali ya umoja wa kitaifa. Karatasi zimetolewa kama dakika 15 zilizopita, nadhani tumewahi kuzipitia. Kwa hivyo inshallah, nadhani bila kupoteza wakati tumkaribishe mwenyekiti ili aweze kuzungumza nanyi.
Waheshimiwa, mimi niko nje, niko ndani, kuna maneno waheshimiwa. Kwa hiyo waheshimiwa mashehe, waheshimiwa masharifu, waheshimiwa wasomi, waheshimiwa wazee, yote mliofika hapa, kwanza tuchukue nafasi hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kukutana hapa wenye afya njema. Na mimi vile vile ninakushukuruni sana kwa taarifa fupi tulioitoa na kwa mahudhurio ambayo hatujatarajia. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Wawakilishi kusimamia maazimio ya baraza ambayo tumeyagawa kwenu, lakini na wenzangu tunasaidiana nao. Naye Mheshimiwa Abubakar, yeye ni makamu mwenyekiti, naye Mheshimiwa Nasor Mazrui na Mheshimiwa Zakia na Mheshimiwa Haji Omar Kheri na Mheshimiwa Ali Abdallah. Wajumbe wangu wawili wako kwenye mchakato wa uchaguzi, kwa hivyo leo wanaanza kupita kwenye chama chao kwa ajili ya matayarisho ya. Wameniambia nikwambieni, kwanza muombe dua mambo yao ya mazuri huko. Pili, wanaomba radhi kutoweza kufika mbele yenu, lakini walikuwa na hamu kubwa sana kufika mbele yenu. Mlo hapa ni wazee, wako wazee zaidi ya miaka 70 hapa leo. Kuna wa miaka 65, 50 na chini. Sasa wale wazee ambao ni watu wazima, wao ni hazina. Kwa hivyo nikasema watafutwe na wao leo wawepo hapa ndani. Sisi tuna taifa linaitwa Tanzania. Tanzania ni muungano wa nchi mbili huru, Zanzibar na Tanganyika. Nchi hizi ni nchi changa, zina umri wa miaka 46. Lakini kabla ya kuungana, Zanzibar ni nchi kongwe yenye tarehe kongwe, na katika Afrika Mashariki na Kati nchi kongwe sana ni Zanzibar, na ukongwe wake una ushahidi kamili. Kuna ushahidi kamili wa kumbukumbu za majenzi na misikiti Tumbatu tangu karne ya 12 na karne ya 13. Huo ni ushahidi kamili kwa mji wa Tumbatu. Kuna mambo ya utaweza kuyaona, ili jumba, huu msikiti una karne ya 13. Kuna Kizimkazi kuna msikiti karne ya 12 na upo mpaka leo na watu wanaosalia. Huo ni ushahidi kama Zanzibar ni nchi kongwe. Upande wa Pemba kuna Chwaka karne ya 10, kuna Mkumbuu karne ya 10, kuna mji ule Mkamendume karne ya 14. Niliona nitoe muhtasari huo ili watu waelewe kama Zanzibar ina historia ya ushahidi zaidi miaka 1000 leo. Zanzibar ni kisiwa. Lini kimeanzishwa anajua mwenyewe, subhanallah, Mungu mwenyewe anajua. Lakini watu wengi walifika Zanzibar. Tunatofautiana nani amefika mwanzo. Lakini sisi sote leo sisi ni Wazanzibari. Tuna haki Zanzibar na tuna majukumu ya Zanzibar. Vitovu vyetu vimezikwa Zanzibar. Nikisema Zanzibar nikusudia Unguja na Pemba. Kwa hivyo sisi ni masuul kwa Mwenyezi Mungu kwa hatima ya Zanzibar. Bahati nzuri leo tuliokusanyika hapa ni watu wenye imani moja. Sote tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa kuwa sisi sote tulio hapa leo tunasema hivyo, kwa hivyo sisi ni ndugu. Udugu wetu unakuja kwenye hiyo la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo hatuna sisi haki ya kubaguana, kudharauliana, kwa sababu sisi ni ndugu. Sasa nimeona nianze na dibaji hiyo, na nitaomba munistamilie nieleze mambo ambayo yapo ndani ya nchi. Kwa kuwa nchi yetu ina historia refu sana ya miaka mingi sana, kwa hiyo tumepita hatua nyingi sana katika maisha yetu. Lakini mwaka 1958, ni miaka kama 57 kitu leo, utawala wakati huo ukaona sasa umefika wakati mfumo ubadilike. Lakini tangu mwaka 1926 utawala wa sultani akisaidiwa na Mngereza walianzisha Legico, Majlis Tashrih. Lakini baraza hilo lilikuwa baraza wanaoingia watu kwa makabila. Waliingia Waarabu, wakaingia Wazungu, wakaingia Wahindi. Mwaka 1946 wakaingia wenyeji wa hapa Shirazi, kwa mujibu wa appointment ya aliyosema, akachaguliwa Sheikh Khabir Tajo akawa mjumbe wa Legico. Mwaka 49 akachaguliwa Sheikh Ali Sharif Musa kuwa mjumbe wa Legico.
Lakini waliingia kwa mambo ya tabaka. Sasa mwaka 58 dunia sasa inabadilika, ikaonekana sasa mfika wakati tuwe na uchaguzi, tuwe na mabaraza ambayo wanaingia watu kwa vyama vya kisiasa. Kwa hivyo ile ripoti ya 58 ikatoa tarehe sasa kuwa uchaguzi utakuwa mwaka 57. Lakini watu wameshakaa katika mifumo ya kikabila. Kulikuwa na associations za kikabila. Kulikuwa na Arab Association, African Association, Shiraz Association, Comorian Association, South Yemen Association, Hindu Association, Muslim Association, Nyamwezi Bantu Association, Manyema Association, Belgium Congo African Association, yani nyingi sana ma association ilikuwepo na nchi hii, kwa sababu ndio mfumo ulikuwa wakati ule. Kwa hivyo 57 ikabidi sasa vaanzishwe vyama vya siasa. Kwa hivyo vyama vya siasa viwili vikazaliwa vikubwa, chama cha Afro Shirazi na chama cha Hizbu Watan. Siasa ile tukawa na uchaguzi wa mwanzo mwaka 57. Uchaguzi ulikuwa ndio uchaguzi una matatizo yake, lakini kikubwa zaidi uchaguzi ule uliruhusu watu wasimame binafsi, lakini aseme chama gani anakitaka, akishinda atakwenda nayo, na watu waruhusiwa kusimama na vyama vao. Sasa uchaguzi ukafanywa, viti kama sita. Katika viti sita, Pemba vilikuwa viwili, Unguja vilikuwa vinne. Kule Pemba Sheikh Ali Sharif Musa alishinda kama independent candidate, na Mohamed Shamte alishinda, na kwa Unguja ilikuwa majimbo manne, moja kaskazini, moja kusini, moja ng'ambo, moja mjini. Kwa hivyo kule kaskazini Sheikh Haji Muhammad akashinda, Sheikh Daud Mahmud akashinda, kusini Sheikh Hamid Tajo akashinda, na ng'ambo Sheikh Abeid Amani Karume akashinda, na mjini Chaudhry akashinda. Lakini uchaguzi ule 60% ndio walioshinda, 40% walishindwa. Kwa hivyo pakaanza sasa aina ya mfumo wa upinzani 60 kwa 40. Silka ya Zanzibar, sifa Zanzibar, tabia njema Zanzibar, mashehe, wasiokuwa mashehe, wote wakaingia ndani ya siasa. Kwa miaka mitatu zikaanza vurumai za kisiasa, zikaanza mivutano, itikadi zikaanza kubadilika, mapenzi yakaanza kuondoka. Kufika mwaka 1959 Sheikh Mohamed Shamte alikuwa Marekani, akatangaza kuwa sasa yeye anatoka chama cha Afro Shirazi, ataunda chama chake kipya. Mambo sana zidi kuboreka, Zanzibar and Pemba People's Party. Baadaye Sheikh Ali Sharif akasema mimi ninatoka. Okay. Baadaye Sheikh Ahmed akasema mimi ninatoka. Sasa chama kenye viti vitano, watu watatu wametoka, chama kipya kikaanzishwa.
Mambo yakazidi. Sasa uchaguzi uwe mwaka 1960, lakini kwa sababu chama kile kilianzishwa Disemba 59, serikali wa Uingereza kwa sababu wao walitaka ya mambo ya watu wazidi dini, akasema basi bora sasa tupeleke sheria kwenye bunge, kwenye LegCo, uchaguzi uwe mwaka 60 Januari. Kwa hivyo Januari pakao na uchaguzi wa kwanza vyama vitatu. Lakini kabla ya uchaguzi watu wanachagua misikiti ya kusali. Msikiti huu mimi sisali, mimi nasema msikiti huu. Watu wakachagua duka la kununua. Mimi duka hili sinunui, nanunua hili. Ndugu baba mmoja mama mmoja wakaanza kuwafahamiana. Mfano mzuri ndugu Haji Huseni na Abasi Huseni. Ndugu baba mmoja mama mmoja, huyu yuko chama hiki, hawaelewani. Na wengine na wengine. Wenye mashamba wakawatoa wale watu waliokaa nao miaka kwa miaka, wakulima wao wakaondosha, wewe chama changu kiungi mkono, ondoka shamba langu. Na wale nao kile kutoa mashamba yao kutengeneza shamba la Kilombero, ikawa mushkil tu ndani ya nchi. Basi Januari 60 uchaguzi ukafanywa. Lakini uchaguzi wa mwaka 57 kulikuwa na masharti ya kupiga kura magumu sana, lakini wanawake wakawa hawajaruhusiwa. Walisema nchi ya Kiislamu wanawake hawawezi kupiga kura nini, lakini mwaka 60 wanawake wakaruhusiwa. Sasa na wanawake nao wakaingia uwanjani. Hakuna mume, hakuna mke, hakuna shemeji, watu wameingia ndani, watu wazima wanakumbuka. Uchaguzi ukafanywa mwaka 60. Vyama vitatu, chama cha Afro-Shirazi, chama cha Hizbu, chama ZPP. Matokeo yake chama cha Afro-Shirazi viti 10, cha ZNP viti 9, ZPP viti 3. Mzozo kaanza. Akaitwa Mzee Karume na balozi wa Kiingereza atengeneze baraza lake, hoja yake. Akaona, akaambiwa akazungumza sana. Lakini atazungumza na nani? Kuna 9 ambao ni wapinzani wake, kuna watatu walikuwa chama chake. Akaona bora akazungumza na watatu ili wapate kuungana. Matokeo yake hawajaafikiana. Mmoja akakubali, Sheikh Ali Sharifu, wawili Sheikh Bakari Mohamedi na Bakari Mohamedi yule pamoja na Sheikh Mohamed Shamte wakakataa. Kwa hivyo ikawa na wale wakaenda chama kingine cha Hizbu, ikawa sasa 11 kwa 11. Sasa ikaonekana iko haja itafutwe njia. Njia ikaonekana sasa bora iundwe baraza la mawaziri wane ili kukaa kutengeneza utaratibu wa uchaguzi urudiwe. Kwa hivyo mawaziri akawa marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwa upande wa Afro-Shirazi na Bwana Ali Sharifu, na upande huu wa coalition wa muungano huu akawa Sheikh Mohamed Shamte na Ali Muhsin. Wakakaa wakapata suluhu kwa waongeze jimbo moja, majimbo yao 23. Wakaongeza jimbo moja Pemba, jimbo la Mtambile, wakaigawa mkoani, ikatoka mkoani na Mtambile. Uchaguzi ukarudiwa Juni 1. Matokeo yake viti 10 Afro-Shirazi, viti 9 Hizbu, viti 4 ZPPP. Lakini hilo lilikuwa dogo. Wakati wa kwenda kupiga kura watu wakapigana. Kwa mujibu wa ripoti ya mauaji ya inasema watu 86 walikufa.
Waliuawa na wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na watu 1000 walikamatwa na wao walisema hivyo hivyo. Nchi ikaingia ndani ya hayo yalitokezea, mambo akazidi sasa, watu hawaelewani, hawafahamiani sasa, kwa sababu roho zishatoka. Mambo yakaenda yale kwa muda, watu wakaenda Uingereza kuzungumza kuhusu uhuru wa Zanzibar na mustakabali wa Zanzibar. Bahati nzuri na bahati njema, wale waliokwenda kule Uingereza, mmojawapo ni mzee Hassan Nassor Moyo. Huyu alikwenda kwa upande wa Afro Shirazi katika mazungumzo hayo ya Lancaster Conference. Kule kuna mambo walihadiana, lakini mwaka 58 palifanya mazungumzo ya mwafaka baina ya Afro Shirazi na Hizbu, na mkataba ukatiwa sahihi. Upande wa Hizbu akatia mkataba Sheikh Ali Muhsin Abdurrahman Babu na Sheikh Biraji Shalab. Upande wa Afro Shirazi Karume na Mwedi Shamte na Sheikh Habib Tajo na Sheikh Thabiti Kombo. Lakini mkataba ule haujazaa lolote, yamezaa yale niliyoeleza yale kutoka 58 mpaka 63, 62 watu, June. Walifanya jitihada za kutaka mwafaka watu waelewane, lakini haijawezekana. Kwa hivyo Zanzibar kule walikubaliana wapate uhuru, lakini uhuru ule nataka tukuelezeni una mkataba wake. Mngereza mwaka 1896 alimpa mfalme himaya, alimpa mfalme kumhifadhi, kumsaidia. Kwa hivyo pale Mngereza aliondosha himaya yake kwa mfalme, akamkabidhi nchi yake na watu wake. Na wakati ule sote sisi tulikuwa tunaitwa raia sultan. Sisi Mngereza akaondoka, akawachia mfalme na watu wake. Vurumai nyingi zilikuwepo. Uhuru tarehe 10 mfalme akakabidhiwa nchi yake. Bahati nzuri tena katika wale memba Lijiko kwa Kiboje ni Mheshimiwa Moyo, huyu alikuwa mjumbe wa Lijiko kwa upande wa Afro Shirazi, na wale wengine wote walikuwa washakufa. Kwa hivyo ndio maana nikamchukua nikamweka hapa juu, kwa sababu ndio ushahidi wenyewe uliopo, ulibakia mmoja tu, na mwingine Bwana Aboud Jumbe yuko mgonjwa. Lakini hawa bwana Habib Alikombo na wazee haya yote wanayakumbuka na wameyaona, na wazee wengine. Baada ya tarehe 10 Disemba, baada ya mwezi nusu, mapinduzi. Mapinduzi wengi mmeona uzuri wake, athari yake imeonekana, mambo yanazidi tu. Lakini mapinduzi yakaona sasa wakati umefika tuweke sheria sasa za ubinadamu. Lakini mapinduzi, kuna sheria ya tarehe, kuna sheria iliyowekwa Zanzibar, na hiyo ndio misingi ya Zanzibar, na misingi hii ndio misingi imo katika maridhiano yale. Vyama vya siasa vikapigwa marufuku, chama kimoja tu. Jumuiya za kikabila zote zilizozitaja zote za Shirazi, Afrika, Wangazija, Wahindi, Washihiri, Waarabu, Wanyamwezi, Wasukuma, wote wote wote, hamna vumba. Ili watu wasahau sasa makabila yao, wasahau ulikotoka. Wale ambao wabepari waliodhulumu marahani, wakiweka rahani, watu wote wakaitwa vitu vao, wakarejeshewa madhahabu manini, kupewa wenyewe, kwa sababu rahani nyewe mnaelewa ubaya wake. Ilmu ilikuwa kwa tabaka, ikasema sasa ilmu bure, kila mtu apate elimu. Matibabu ilikuwa kila mtu. Kwa hivyo kila hatua zikachukuliwa kujenga nchi yetu. Lakini tulikaa na mfumo wa siasa kwa miaka 31. Mwaka 92 Mwalimu Nyerere akasema sasa wakati umefika turudie tena vyama vya siasa, tuanze siasa kwa vyama sasa. Akaunda tume, ile tume ikapita ikaelimisha watu, watu wakaulizwa sasa, hapa Unguja au Zanzibar, watu wengi wanakosea ile ripoti. Hapa watu 80% wakasema wako tayari sasa kwa vyama vingi. Wenzetu bara wakasema 20%. Lakini ukiunganisha wote Tanzania nzima milioni 20, ikaonekana bora twende tuwasikilize japo kidogo. Mwaka 95 tukaanza uchaguzi wa vyama vingi. Zanzibar ni nchi ya mwanzo, Kenya, Uganda, Tanganyika, Somali, Rhodesia, South Africa, Malawi, Nyasaland, ni nchi ya mwanzo Unguja iliyopewa mfumo wa vyama vingi, one man one vote. Wengine wote hawajapewa. Tanganyika walipewa uchaguzi wao 58, kulikuwa na viti vya Waasia, viti vya wazungu na viti vya Afrika. Hapa hapajawa hivyo. Kila mtu alipewa haki apige kura na chama vyama vya siasa. Kwa hivyo sisi tulipata mwamko wa vyama vingi mapema sana. Kwa hivyo faida yake na hasara zake nilizieleza. Kwa hivyo watu wa Unguja ni watu wa mfumo wa vyama vingi, vyama vingi vyenye hasama. Kwa hivyo baada ya mapinduzi ikaonekana bora mambo haya watu wa chama kimoja tukae tutazame mustakabali wa nchi. Lakini mwaka 92 tume ikaundwa, ikakubaliwa sasa 95 paanzishwe tena vyama vingi. Chama kile cha Afro Shirazi kilikaa miaka 13 kutoka mwaka 64 mpaka 77. 77 viliungana sasa chama cha Afro Shirazi na chama cha TANU. Mwaka 77 tarehe 5 Februari ikazaliwa CCM. Bado inaendelea mfumo chama kimoja. Lakini wakati bendera zinashushwa Afro Shirazi na TANU uwanja wa Amani, palisemwa hivi: maovu ya Afro Shirazi, maovu ya TANU tunayazika, chama kipya kitakuwa na mambo mapya mazuri yatachukuliwa. Kwa hiyo chama kipya kikaanzishwa, lakini kimezaliwa na baba na mama ni wale. Kwa 77 mpaka leo chama kile ndio kipo. Lakini 95 sasa chama kile kipo, hakuna chama kingine cha upinzani, ndiyo ikazaliwa chama cha CUF. Sasa likaanza sasa vuguvugu, chama cha zamani na chama kipya. Lakini wale viongozi wa chama kipya cha CUF, wale wote walikuwa viongozi huko katika vyama vya Afro Shirazi na vyama vya CCM, na wameshika madaraka makubwa kabisa, kama Maalim Seif kule ameondoka kama waziri kiongozi. Sipendi sana kutoa mifano ya ndugu makamu wangu, naye alikuwa mwanasheria mkuu, Leo nilikuwa natazama picha ya ujumbe wa NEC, kijana kabisa, nimemletea kisimbe mpaka baadaye, kijana kapiga tai. Huyo mwanasheria mkuu, jaji mkuu, mjumbe wa NEC. Baadaye na wao wakatoka chama, wakaanzisha chama cha CUF. Tulidhani baada ya miaka 31 vizazi vipya, watu washazaliwa, mambo, lakini mambo yakarudi pale pale. Pale pale yakarudi wakati wa kampeni za uchaguzi. Mara magari yapigwa moto, mara hawa wametiwa gesi ya uso, mara hawa sijui wamekwenda kutia kinyesi kwenye kisima, mara hawa, yani mambo ambayo ya ajabu ajabu yakitokea. Sasa haya vijana sasa hivi hawa wanayakumbuka haya. Uchaguzi ule ukafanya uchaguzi, matokeo yake viti vile vile vikawekwa va zamani. Matokeo chama cha Afro, chama cha CCM kikapata asilimia 50.2, 50.2, na chama cha CUF 49.8. Yaani hivi kabisa. Lakini CCM ndio imeshinda kwa kura 1580. Ndio tofauti baina ya rais na rais. Na hili nilolisema ndio zamani, hili nilolisema la tofauti ya kura 158 baina 1050, 1500, no, kura 1580 ndio tofauti baina ya CCM na CUF, baina ya Dr. Salim Amour na Maalim Seif. Baada ya miaka 31 ya kujiandaa kuwalea watoto, kufanya hivi ili watu waelewe matokeo ya urais yalikuwa hayo. Tumerudi miaka 31 nyuma au 35 nyuma. Mwaka 61 Pemba Chake Chake, Khamis Masud alimshinda Dr. Baalawi kwa kura moja. Moja tu. Kwa hivyo upinzani umeanza hivi, kura moja tu. Tena yule alikuwa Afro Shirazi, yule Hizbu. Kwa hivyo Afro Shirazi walichukua kiti kile wakashinda kwa kura moja Januari 61. Waliporudiana June alishindwa sasa Khamis Masud na Baalawi kwa kura 200. 200 tu. Lakini Sheikh Amir Tajo Makunduchi na Sheikh Idris Abdul Wakil walishindana Makunduchi, ZPP na ASP. Sheikh Idris Abdul Wakil alimshinda Sheikh Amir Tajo kwa kura 16. Sasa utaona history hii haipo duniani, watu wapeana hivi kura moja, kura 16. Sasa tukadhani baada ya mwaka 31 mambo yatakuwa mazuri, watu wataelewa, lakini turudi pale pale, kura 1000 49.8. Matokeo yake chama cha CUF kenye 49.8 wakasema hawatambui matokeo haya, wakatangaza mgogoro. Miaka 4 ikawa sasa watu wakubwa, wazungu wakubwa wakasema kweli hawa wameonewa, wakaanza kuzuia misaada. Sasa Misaada ikizuiliwa, haizuiliwi CCM, wanazuiliwa watu wa Zanzibar. Kwa hivyo misaada ile ilipozuiliwa, CUF walikosa msaada matibabu, walikosa misaada bandari, nchi nzima ilikosa, lakini walizuia misaada na ikawa tuko ndani ya shida na tabu kwa muda wa miaka 4. Kuna mtu mmoja anaitwa Anyauku, kama binadamu tu, akaona hawa watu wanagombana nini, akaanza kutafuta suluhu, njia ya suluhu, akaanza kuhangaika. Tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka no, tarehe 9 Juni mwaka 1999 mwafaka ukapatikana. Nyote mnakumbuka. Sherehe zikafanywa, Maalim Seif akatia sahihi, Salimini akatia sahihi, mbele ya Mzee Mkapa, mbele ya na nani huyu Lumumba. Basi barazani wakarudi mwaka 1999 kuja kupitisha utaratibu, sasa mambo yaende sawa. Kuja ndani humu mambo yakawa hawajaelewana humu ndani. Kwa hivyo ikawa haijapatikana 2/3. Humu ndani kuna sheria, humu lazima jambo lipitishwe na wengi, na humu ndani kuna mkao wake. Leo sio leo mmekaa tu, lakini kuna mkao. Upande huu anakaa chama tawala, upande huu wanakaa upinzani. Lakini leo tumechanganyika tu. Hawa wakasema hapana, lakini lazima upate 2/3. Kwa hivyo ikashindikana. Kwa hivyo tukaingia pale pale balaa tayari mwaka 2000. Uchaguzi mwaka 2000. Mwaka 2000 kaingia Rais Amani Karume. Rais Karume kaingia mwaka 2000, lakini amekuta watu 18 wako ndani kwa mashtaka ya uhaini. Dunia nzima wanasema watu weni wameonewa nini. Rais Karume alipoingia madarakani tarehe 20 Januari akawatoa na akawasamehe wote wale ambao wamekamatwa kabla yeye kuingia madarakani kwa mambo ya uchaguzi, na akasema yeye anaomba kujenga nchi hii iwe nchi ya amani, utulivu, mshikamano, tusameane, tusahau iliyopita, tujenge taifa letu. Hayo aliyasema Uwanja wa Amani. Akasema wale wote ambao yeye awambali pia Mheshimiwa Spika anaweza kuja, tusameane, tusahau iliyopita. Basi akakusudia kuijenga Zanzibar mpya. Siku 7 baada ya hapo, chama cha CUF wakasema yale matokeo sisi hatutambui, sasa tutaka kufanya maandamano. Serikali ikasema msifanye maandamano, sababu tutafanya, msifanye, tutafanya. Tarehe 27 Januari, siku 7 tu baada ya wale kutolewa, maandamano yakafanywa. Watu 27 Pemba, watu 27 Pemba wakauawa na wengine wakakimbia. Zanzibar, Tanzania yenye sifa ya kupokea wakimbizi, sasa sisi tumetoa wakimbizi, wakimbilia Mombasa, wapi, ikawa balaa tu. Mtu ambaye aloingia na nia njema, uchaguzi ule sio yeye, kakuta watu kawasamehe, lakini kwa kuwa yeye alishakusudia kuijenga nchi hii na kurudisha katika mfumo wa amani na utulivu na mshikamano, basi aliendelea. Kwa hivyo 2001 pakafanywa na juhudi ya mwafaka wa pili. Mwafaka huo ukazaa matunda. Tarehe 10 mwezi wa 10 Tarehe 10 mwezi wa 10 sahihi ikatiwa na mambo yakaanza tena kurudia uzuri. Baraza hili likaanza kukaa kidogo kidogo, tukaanza kubadilisha sasa, katiba ikaanza kubadilishwa, mahakama zikaanza kurekebishwa, kwa sababu na yeye aliunda wizara mpya ya utawala bora. Utawala bora ukaanza kufanya kazi zake. Sasa mambo yakenda mpaka 2005. 2005 nayo kidogo uchaguzi kidogo, lakini afadhali, sababu kidogo imekwenda uzuri kidogo, sio sana, lakini afadhali kidogo. Rais Kikwete 2005 Disemba akasema, jamani, ninakosa usingizi, mambo ya Zanzibar yananipa tabu, kuna mpasuko, watu hawazikani, watu hawaelewani, watu hawafahamiani. Baadaye akamwagiza katibu mkuu wa chama cha CCM na cha CUF wakutane. CUF wachague watu wao na CCM wachague watu wao. Bahati nzuri wakakutana, wajumbe huku na huku, lakini wakazungumza, wakafika pahala wakaridhiana baadhi ya mambo ambayo yale tumekupeni. Lakini ilipokuja kwenye sisi chama chetu tukasema jambo hili zuri, lakini bora liende kwa wananchi, twende kwa wananchi tukawashauri nao zaidi. Upande wa CUF wakasema hapana, sisi tumekutana, tumekuzungumza, tumekubaliana. Sasa tena wananchi wa nini? Bora tuende kwa wananchi. Shetani pale pale kaingia tena, yule wa 57 kaingia tena. Atwendi tutakwenda, atwendi tutakwenda. Mambo yakaanza balaa tena. Tarehe 5 Novemba, 9 Novemba, tarehe 5 Novemba, Maalim Seif Sharif Hamad, nipe ile waraka, ule waraka wetu, ule ile hoja baraza. What is this doing this bloody idiot? Ambia kupe ile sheria mzee fulani. Tarehe 5 Novemba 2009, Maalim Seif Sharif Hamad kupitia baadhi ya watu akaona iko haja ya kwenda kwa Rais Karume. Hawa watu wakamtengenezea utaratibu, akaenda akamwona Rais Karume. Akamwambia, nimekuja mimi na wewe ndio dhamana wa roho za Wazanzibari, sababu sisi ndio viongozi. Tusameane, tusahau iliyopita, tujenge nchi yetu. Nikamwambia na mimi nimekusamehe, tusahau iliyopita. Wakapiga fataha watu wawili tu, wakafahamiana, wakakubali. Basi Maalim Seif akasema ninakwenda kuambia wanachama wangu, sasa mimi kiongozi wa chama. Akaenda pale kibanda maiti, akaambia wanachama wake, wengine wakalia, wengine wakahamaki, ikawa balaa tupu, hawataki jambo hili halina maana wewe. Akaondoka akaenda Pemba, akawaambia watu wake nusu. Sasa kwenda Pemba, nusu akaanza kufahamu, nusu hawajafahamu, lakini hatimaye watu wake wakafahamu kwa jambo hili jambo zuri. Na Rais Karume naye akaja kibanda maiti akaambia wanachama wake, wengine hawajapenda, wengine wakanuna, lakini Kaendelea, hatimaye alhamdulillah mambo yakakaa sawa, na Mwenyezi Mungu akatupa mtihani baada ya maridhiano kabla, mtihani wa umeme. Lakini kwa sababu kuna maridhiano na malaika washashusha marashi, watu wakakaa kimya. Ukihama kidogo na subiri bwana. Wazanzibari wakapeana subira, hawana maji, hawana umeme kwa miezi mitatu. Lakini nini? Wana matumaini. Na mashekhe, mnajua watu wenye matumaini wanakuwaje. Lakini Mwenyezi Mungu akatupa zawadi ya matumaini yetu. Umeme ukaja, watu wakafurahi. Saa hizi miezi mitatu kabla ya uchaguzi au miezi minane, Zanzibar huwa haikaliki. Nyote mnakumbuka 2005 ilikuwaje? Nyote mnakumbuka mwaka 2000 ilikuwaje? Nyote mnakumbuka 95. Leo bila radio, bila matangazo ya gazeti, tumenongezana jamani, tukutane. Alhamdulillah, tazama mlokuja hapa. Isingewezekana. Leo myote mmekuja, lakini mnajua kuna jambo zuri tunaitiwa. Kwa hivyo ikapatikana amani. Kwa hivyo tarehe 29 Januari mwaka 2010, huyu hapa, simama leo, huyu hapa Abubakar Khamis Bakari akafikiri, akaleta mswada kwa Mheshimiwa Spika. Huyu hapa anaingia hapa, pana taratibu yake. Mheshimiwa Spika wetu. Yes. Mheshimiwa Spika, simama kuone. Leo mashekhe sio wajumbe hawa. Mnamwona huyo? Akalipokea ile azimio, akaleta ndani humo. Ndio hilo tulogawa ile. Baraza likajadili, likazungumza, lakini spika huyu huyu mwaka 99 azimio kama hili lilikuja ndani humo, mswada ukataliwa kabisa, wakasema hata nukta isibadilike. Mwaka 2010 hapa amekaa spika huyu, mjadala ukenda, watu wakajadili, na hatimaye sasa tukamwambia Mheshimiwa Spika, mswada huu usiamue hivi hivi, uamue kwa majina. Akasema nini ule mkaenda kwenye hasa mnakuta majina, nakataa, nakataa, nakubali, nakubali. Lakini alikuwa kishaona hali haina haja. Akasema tutaamua tu. Wajumbe wa baraza wote wote kwa kauli moja wakasema tunakubaliana na hoja ya Mheshimiwa Abubakar na marekebisho yake. Tumezigawa hapa. Sasa huu hapa ndio waraka wa baraza. Tumeutoa huu sisi sote ndani ya baraza. Kama kuna mjumbe wa baraza mnamsikia anasema kinyume, si kweli, kwa sababu wote haya wameyakubali. Sasa naomba mnistamilie ni usome, nyie mnao, nafika hatima sasa. Baraza la Wawakilishi katika hoja ya mjumbe Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, mwakilishi wa jimbo la Mgogoni Pemba, baraza linakubaliana na hoja hiyo katika baadhi ya mambo na limekubali baadhi ya mapendekezo ya wajumbe kufanya marekebisho katika baadhi ya vipengele.
Maamuzi ya baraza ni kama yafuatayo. Sasa haya hapa ndio maamuzi ya Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi linachaguliwa na 93% ya wapiga kura. Baraza la Wawakilishi Marekani linachaguliwa na 25-30%. Wengine hawaendi kupiga kura. Lakini hapa 93% wanalichagua baraza hili. Baraza la Wawakilishi linapongeza mazungumzo ya maridhiano yaliyofanywa tarehe 5 Novemba baina ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Amani Abeid Karume, ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, na Maalim Seif Sharif Hamadi, katibu mkuu wa CUF. Kimsingi, baraza limekubali kwamba ipo haja ya kufanya kura ya maoni, referendum, itawashirikisha wananchi moja kwa moja katika kupata ridhaa ya wananchi kuhusu uanzishaji wa mfumo wa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Muundo unaopendekezwa ni kuwa rais mtendaji ambaye atapatikana kutokana na kupata ushindi kwenye kura za urais atasaidiwa na makamu wa rais wawili. Makamu wa kwanza atatoka chama kilichoshika nafasi ya pili katika kura za urais, na makamu wa rais wa pili atatoka chama anachotoka rais. Na huyo makamu wa rais wa pili ndiye atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali kwenye baraza la wawakilishi, na atakuwa ndiye mrithi wa rais endapo litatokea lisilotarajiwa. Baraza limekubali kwamba katika mfumo huo rais atateua mawaziri kutoka miongoni mwa wajumbe wa baraza la wawakilishi kwa kuzingatia uwiano wa viti vya majimbo kwa vyama vya siasa viliomo kwenye baraza. Yaani hilo baraza la mawaziri hilo lilitokana na vyama vya siasa ambavyo kwenye uchaguzi mkuu watakuwa wamepata viti. Nataka hili tuelewane, mfumo wenyewe unakuwa namna vipi. Vile vyama ambavyo vitaingia ndani humu basi watagawana, sio chama wanachukua kimoja peke yao, watagawana viti vya mawaziri. Chama cha pili kituingia ndani humu kitatoa makamu wa kwanza wa rais. Baraza la Wawakilishi linasisitiza kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itakayoundwa itaendelea kuheshimu na kuthamini misingi mikuu ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 64. Narudia tena, Baraza la Wawakilishi linasisitiza kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itakayoundwa itaendelea kuheshimu na kuthamini misingi mikuu ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 64. Misingi mikuu ya Uislamu ni nguzo tano. Yako mengi, lakini nguzo tano ndio misingi mikuu ya Uislamu: kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ukakubali Mungu mmoja, ukasali ile tano zote, ukatoa zaka, ukafunga, ukaenda Maka. Hiyo ndio nguzo za Uislamu. Na nguzo za mapinduzi ni hizi: sheria ya katiba inayoitambua kuwepo kwa usawa, maridhiano na umoja kwa watu wa Zanzibar.
Nitaga baadaye au wapo watapeana. Katika nasema tena, sheria ya katiba inayotambua kuwepo kwa usawa, maridhiano na umoja kwa watu wa Zanzibar. Katika kutekeleza uwezo aliopewa na sheria ya kutunga sheria ya mwaka 64, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, People Republic of Zanzibar, kwa kushauriana na kukubaliana na Baraza la Mapinduzi, imetunga sheria ifuatayo. Sheria hii itajulikana kama Sheria ya Usawa, Maridhiano, Umoja wa Watu wa Zanzibar 64. Kwa watu wa Zanzibar 64. Madhumuni makuu ya mapinduzi ya watu wa Zanzibar ni kutokomeza upendeleo wa kiuchumi, kijamii, upendeleo wa kisheria na mapungufu yote yaliyopita yaliyokuwa yanawagawa wananchi na makundi mbalimbali ya raia wa nchi kwa njia ya ukabila, jinsia, dini, uasili wa mtu. Na madhumuni hasa ya mapinduzi ni kukuza usawa, maridhiano, umoja kwa watu wa Zanzibar. Ya pili, ya tatu, kwa msingi huo vile ambavyo anatekeleza jukumu na wajibu wake kwa uraia, hakuna haki, fursa au hifadhi inayoweza kufutwa kisheria kwa raia yoyote kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kutumia hatua za mtu binafsi kwa sababu ya msingi wa kisingizio cha ukabila, dini, jinsia, uasili na raia. Hakuna kifungu chochote ndani ya sheria hii kitazuia serikali kutunga sheria itakayotoa maalum au upendeleo wa uchumi, kiutamaduni, kijamii raia waliokosa haki za msingi kwa madhumuni ya kuwaletea usawa kama raia wengine. Tarehe 25 mwezi wa pili Februari 1964, Katibu Baraza la Mapinduzi Salim Rashid yuko hapo karibu na Africa House. Kwa hivyo hii ndio misingi ya mapinduzi. Nyingine sio. Hii ndio misingi hasa ya wanadamu na misingi hasa ambayo aloma Qur'ani kama. Sasa misingi ipi? Hii misingi kwamba kwani mnayo iwe hizi. Baraza ikubali kwamba rais ana uwezo wa katiba wa kumdhibiti shirika yoyote aliyomo katika serikali moja taifa ambaye anaonekana makusudi anaharibu utendaji bora wa shughuli zake. Hili serikali ya taifa binadamu watu. Kwa hivyo tumekubali baraza la wakilishi, tumesema tumpe mamlaka rais yoyote ambaye ataleta chokochoko, fitna, uzushi, kugorisha, basi ataondoshwa ikiwa hii au na ataikuwa mtu kama chama cha mfano tuseme chama cha CCM, basi ataondoshwa, sasa mwingine atampa nafasi ile, kama chama cha CUF au chama cha au nani yote wakishagana sasa naleta kwa sababu chokochoko mnazijua. Sasa serikali imetakiwa ilete baraza la wakilishi haraka iwezekanavyo pendekezo mswada wa sheria kufanya marekebisho sheria ya uchaguzi ya mwaka 84 kwa madhumuni ya kuweka utaratibu masharti namna ya utendaji wa maoni na pia kuipa mamlaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar mbali majukumu yake yaliyonayo sasa, pia kusimamia na kuendesha kura maoni kwa yale masuala mazito na maamuzi ya wananchi. Sasa hapa chombo tume ya uchaguzi. Tume Zanzibar maana ni tume ya uchaguzi, ndani yake ina chama sasa vikubwa sisi na CUF. Hawa kazi yao kisheria, na hakuna chombo hapa Zanzibar au pahala shatungwa ile. Na nyie leo baadaye kwa sheria itunga hapa, lakini sheria itakuwa tena mwisho wa siku. Sema hawa tume ya uchaguzi ina kazi yake ya uchaguzi. Hii kazi mpya ya kura za maoni, basi sheria tuwaingilie kazi, wasimamie sasa kura za maoni haya ya maridhiano na mengine yoyote yatokeza. Kwa sasa kwenda mbele kwa jambo lolote liona taka maridhiano ya nchi, Hapa tujadili kabisa, halafu litafanywa kura za maoni. Hiyo ni hatua tumepiga. Kwa hivi ili serikali ili simamia na tume. Sasa endapo katika maoni wananchi waridhia uanzishaji mfumo wa serikali ya kitaifa, basi serikali iandae mswada marekebisho ya katiba ili iletwe kwenye Baraza la Wawakilishi madhumuni kufanya katika katiba kukidhi maamuzi ya wananchi. Marekebisho yake mnayo. Sasa hapa nini ndio kusudia? Baraza linaambia serikali ilete sheria ili ya kuipa uwezo tume ya uchaguzi, na kama ile sheria imekuja baadaye mtaigawa kwa nini? Sheria imekuja, ndio sasa hivi tuko kwenye mchakato. Tarehe 31 Julai rais ameshaagiza tume uchaguzi, Julai 31 rais ameshaagiza wananchi wende wakapige kura ya maoni. Kuhusu nini? Kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ipi? Ile ambayo nimekuelezeni mfumo wake. Sasa watu kuna kupiga ndio au hapana. Unataka serikali ya umoja wa kitaifa huu tuliokuwa nao, au unataka serikali ile ile tulivyokuwa mwanzo? Tumekuelezeni historia yote. Sasa mwisho tutamalizia baadaye, lakini hiyo ndio kura ya maoni itavyokuwa. Sasa haya mengine huku wazakilishi lilikubali. Kwa msingi ndio madhumuni ya sisi kukutana hapa leo. Sasa wazee wangu mlio hapa, mashehe hapo wamesoma aya za Qurani, nyie watu wazima, mimi nimesema sana kidogo. Zanzibar ni yenu, mwambie Zanzibar. Sasa enyi mlioamini, watu, taifa, kundi, kabila, wasiwadharau wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Wala wanawake wasiwatusi wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Wala msitukanane kwa ukabila, wala msiitane majina mabaya ya kudhuriana. Qurani 49:11. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nimechagua aya hii isaidie kufanya utafakari kichwani kwenda wakati wa kupiga kura na wakati wa kwenda kuelimisha wananchi nini anatuambia Mwenyezi Mungu katika mambo haya. Ikiwa mtamnusuru Allah, naye atakunusuruni na atathibitisha nyoyo zenu. Tunaomba Mwenyezi Mungu nyoyo zetu azithibitishe ziwe safi, ili tukenda kwa wenzetu kuwaelimisha na wao Mwenyezi Mungu roho zao ziwe safi. Mwisho, nini kura maoni? Kwa nini kura maoni? Mimi nilikwenda Marekani. Baada mimi nafikiri mnasikia sikia huko nzuri sana. Na Mheshimiwa Spika nipa sana nafasi hapa. Na kila kizungumza nipa vyeo. Vyeo 1000 shanipa. Kwa sababu nazungumza na nondo anasema. Kwa nini kura maoni? Sasa Marekani waliuliza Marekani. Ni hapa hii huu haraka nikaelezea historia. Sasa kusema nyie kwa nini mnakwenda kupiga kura za maoni wakati hoja ya mwenzenu amesema baraza liamue? Kwenye hiyo kuna hoja hapo amesema baraza liamue au nyie 93% mko ndani ya baraza na nyie ndio mnawakilisha wananchi. Kwa Nini msiamue barazani tu? Kwa nini mna kura maoni ghasia? Nikamwambia lakini kuna watu sio barazani hawamo. Akasema ndio 7%. Ni wengi sana. Nikamwambia hivi wazee wale Marekani, wale wanaoamini hufanya mashauriano katika mambo yao, Qurani 43:38. Kwa hivyo na sisi kwa sababu tunaamini tungeweza kuamua baraza hili, lakini Mwenyezi Mungu ametuagiza na ametuambia uzuri, wale wanaoamini hufanya mashauriano katika mambo yao. Sasa hili jambo letu sisi Wazanzibari, jambo letu hili, kura maoni, tukashauriane jambo hili kama zuri, watu wetu tukafahamishe, walikubali; kama baya walikatae. Lakini jambo gani? Jambo la amani, utulivu, mshikamano, kupendana. Mimi nasema jambo hili zuri. Mimi Ali Mzee Ali, jambo hili zuri sana. Na mke wangu nimeshamwambia, watoto wangu nishawaambia, kwa sababu bwana Mtume mtu wa kwanza kwenda kumwambia habari, aezuni aezuni, kama mke wake, na mke wake akamkubali. Na mimi sina kosa kumbe mke wangu. Kaambia ndani ya nyumba yake Ali mtoto wa kwanza, mwanamke wa kwanza familia Fatma, ndani ya nyumba. Sasa mimi kwangu nimefanya, nimeshaambia wewe ndio kapigia kura ndio, kwa sababu jambo zuri mimi na Mungu ananishuhudia, na kila anaamini hivyo na yeye ana wajibu wake. Hadha alfaras wa hadha albidan, nyie mtaamua. Lakini nyie ni watu wazima, nyie ni viongozi, nyie ni masul. Hapa mmepita tu, nyie ni masul. Leo hapa nina makadhi, na kadhi hapa Sheikh Habib Al-Kombo na naibu kadhi. Nchi hii ni nchi ya makadhi tangu mwaka 1032 nchi hii kuna makadhi tu, mpaka siku mwaka juzi ndio kaja mufti. Lakini nchi hii ni nchi ya makadhi, na kadhi yumo ndani ya katiba, mufti yumo ndani ya katiba, ndani ya katiba. Na hawa ndio wasimamizi wa sheria za Kiislamu ndani ya nchi. Nimewalika makusudi, na najua kwa dua zao hawa na nyie mlio hapa hakuna lilonifika mimi, na makadhi pembeni ya mashehe na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo nataka nimalizie hivi sasa. Tunakuombeni mtupe nasaha kidogo, mweleze kama kuna jambo mjafahamu, kwa sababu tumeambiwa tena uzuri watu washauriane, waambizane, na tumefundishwa tukatazane mabaya. Sasa msende watu mkaambia mabaya, nendeni kaambia mazuri, ndivyo tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa mashehe, maimamu, masharifu, viongozi, kina baba, kina mama, kila mmoja ataulizwa kwa yale nyuma yake. Naomba Mwenyezi Mungu anishuhudie, nakwambieni haya, na mbingu ziko wazi. Naomba Mwenyezi Mungu afungue miftahul bab, afungue milango yake, dua zetu ziende juu na anishuhudie. Assalamu alaykum.
Ongeza kidogo.
Tumeona kumbe uko nyuma kwamba mashekhe walionekana hawana nafasi katika mambo haya na wakaachwa makaburini, wapeleke watu Maka na wasubiri kufunga Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alituambia, naona nagusia haya kwa sababu leo ndio uwanja wetu, na kwamba kila anosema anakwenda kwa Mungu. Subhanallah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatuyabadilisha. Mwenyezi Mungu anatuambia mambo mpaka tuyabadilishe yalikuwemo ndani ya nyoyo zetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ndugu zangu katika imani, kwamba akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Maneno haya niliyasema juzi kwenye conference na nasema tena leo. Tunamkufuru yule ambaye tunamjua ndio sosi yetu, ndio asili yetu, halafu tunataka kusema vipi? Hatutaki mchuzi wa nguruwe, lakini nyama yake tutakula. Uislamu sio dini ya kuzikana tu na kwenda Maka. Uislamu ni mfumo wa maisha mzima, na huwezi ukautekeleza ukapata amani ukatenga Uislamu ukaona hauna nafasi katika sehemu za kutunga sheria na hauna nafasi katika kuongoza nchi. Hatutofanikiwa hata siku moja. Lazima tuone Uislamu ni mfumo wa maisha. Hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonesha vipi Uislamu ni uchumi, vipi Uislamu ni siasa, vipi ni Uislamu ni utamaduni. Kwa hiyo kuona Uislamu ni sehemu ya kuzikana, tuna kadhi, kuozesha, tunakurithisha mirathi, haya ni makosa makubwa mno, mafikra za kikafiri. Islam is not a dogmatic religion and not a special institution which are taking place as a special direction. Uislamu sio taasisi maalum tukuzikana na kwenda Maka. Uislamu ni mfumo wa maisha. Nazungumza na haya Waislamu wa asilimia kubwa Zanzibar. Nini tunakitaka? Tunachokitaka mambo yetu yaendeshwe Kiislamu. Aliyazungumza ustazi wangu, shehe wangu kwenye baraza la Idi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa kuna Dr. Omar, nilikuwa mdogo wakati huo, lakini nilikuwa nasikia. Tunachotaka mambo yetu Waislamu tupelekwe Kiislamu. Kushirikiana na makafiri ndio tugonganisha vichwa sana mno. Tunagombana hapo Waislamu, tunaenda kusuluhishwa kesi na makafiri. Nini watufanyie? Hebu turudini. Afala yatadabbaruna alquran? Hatuizingatii Qur'ani. Ndani ya masikio yetu tuna nini? Jamani, hatutofanikiwa kama Qur'ani tutaona kitabu kimepitwa na wakati. Mawaidha yote tunasomewa. Tunaona Uislamu unafaa wakati tunapopata shida tu. Tukesha hapo basi Uislamu hauna nafasi. Vipi na kuwa chombo kikubwa kama hichi Mungu awe hana nafasi? Mungu akaabudiwa makaburini. Imehusu nini ndugu zangu katika imani? Nasema haya kwa uchungu sana. Leo tumeitwa baraza la wakilishi watu wa dini. Alhamdulillah. Tulikuwa tunaona pale petu mnatujua pa kuzikana, tunakwenda kurithishana mali basi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwili vikubwa, Afro Shirazi na ZFP. Na hawa walituambia waliitwa Waingereza kutokana na usuluhishi wa nchi. Mngereza kwake yeye alikuwa ni mtu wa himaya ambaye alikabidhiwa huko nyuma na mfalme kuilinda hii nchi. Sasa aliloifanya yeye ni kumkabidhi mfalme, bwana, nchi yako ni hii. Lakini wakati huo huo kulikuwa na vyama ambavyo vinagombania uhuru wa nchi hii. Sasa sijui hichi chama kilichokabidhiwa serikali wakati huo kilikabidhiwa kwa njia gani? Kwa sababu mfalme yeye ni mzee na ulitutambulisha nyufa nyingi ambazo ziliwabagua Wazanzibari. Sasa kwa hapa, kwa ninavyofahamu mimi, mfalme ni mzee, na kama mzee alikabidhiwa kile chombo akirejeshe kwa raia zake. Sasa tunaona hapa, sijui ilipita pita njia gani, ikawa chama kimoja kikawa ni tawala na chama kingine kikabakia upinzani, wakati walikuwa wako katika kimo kimoja. Mheshimiwa anaeleza swala hili kwa sababu nimeshalikuta. Kulikuwa na mkutano mmoja katika kumbukumbu za kumkumbuka Mzee Karume, na alikuwako Mheshimiwa naibu waziri kiongozi. Wana vyuo vikuu wakaliuliza swala hili, mbona hapa tunaambiwa kuna serikali ya halali na ikapinduliwa, na katika history halielezwi swala hili, kwa nini panafichwa ukweli? Mheshimiwa akasema serikali halali hakuna, yaliyopo ni mapinduzi. Sasa tena mimi nikasaidia kulieleza hili swala kwa mujibu nilivyokuwa nalifahamu, sababu Yalipotokea matokeo hayo, mimi bado mdogo. Sasa kwa bahati leo tumekuta hapa na linazungumzwa suala hili la umoja wa kitaifa, lakini sasa mjadala wa serikali hizi, huu ufa huu, tungependa waheshimiwa vile vile kuweko suala hili la kulituliza vile vile. Halizungumzwa hapa tu, lakini mpaka vyuo vikuu linazungumzwa suala hili. Asalamu alaykum.
Niliuliza kati yenu hapa wangapi miaka 50? Hamna. 45. Sasa wakaanza 32, 30, 29, 21. Ipo kaseti jana imetolewa. Tumesema kipindi maalum kifanywe kwenye TV watu watazame. Na jana sikia kimetoka. Sio naso. Jana kimetoka. Wametuambia tuhadithieni, lakini wazee msikae kila mara mnakumbusha mambo yashapita ambayo hayana dawa, hayana solution. Mnatulea vipi? Hawa wanasema wewe bwana sio kasikia nani, sio waziri gani. Kwa hivyo mimi nasema tumezungumza historia ndio ishatokea, ishatokezea. Na sasa dawa ya maradhi hayo ni maridhiano katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Tutasahau yaliyopita na lazima tukubaliane jambo moja mzee. Kwanza, huyo mfalme sio mzee, hata miaka 40 hajafika. Mfalme aliyopinduliwa anaitwa Jamshid bin Abdullah bin Khalifa bin Harub bin Said. Miaka 40 hajafika umri wake siku alipinduliwa. Mtoto mdogo kabisa, kijana kabisa. Kwa hivyo sio mzee. Na hatuna haja tena kukumbushana ile historia yake, tumeeleza pale mfalme na serikali iliyopewa pale ni wale waliopata viti 18, ikiitwa Alliance, serikali ya ZNP, Hizbul Watan na ZPPP. Na waziri mkuu alitoka ZPPP, Sheikh Mohamed Shamte Hamadi. Alopinduliwa alikuwa waziri mkuu ni Sheikh Mohamed Shamte Hamadi, ambaye jimbo lake ni Chambani, Pemba. Uchaguzi 63 alisimama Chambani. Alisimama yeye na mtu anaitwa Joshi, RV Joshi Baniani. Alimtikisa kweli kweli. Maana yeye alipata kura 3469, Joshi akapata 1569. Na kule Ole alisimama Rawal Rashid Hamadi Baniani wa Zanzibar. Sasa serikali ile ilikuwa serikali ya Alliance, walishirikiana popote pale ZPP wako wengi, ZNP hawaweki mtu. Popote ZNP wako wengi, ZPP haweki mtu. Ile serikali ZPP ilipata viti 6, ZNP viti 12, jumla viti 18. Lakini unapozungumza halali, nini maana halali? Chama cha Afro-Shirazi kilipata viti 13, lakini chama chao kina 54%. Wale wana viti 18 wana 46. Sasa Pemba viti 14, viti 6 wamechukua ZPP, wana kura 22,000. Viti 6 wamechukua Hizbu, wana viti 6, jumla ya kura zao 44,000. Chama cha Afro-Shirazi Pemba wana viti viwili, kura 33,000. So hiyo, where's the justification?
Leo nimaliza hili ili tusitende huko, tuende kule turudie. Kwa hivyo unapozungumza uhalali, hayo ishapita. Ishapita, ishakwisha. Sasa tutazame mbele. Nani hapa anajua mambo za DNP, mambo PPP, uhalali, jabshiri? Wenyewe unasema mfalme mzee, kumbe kijana. Kwa hivyo hayo yameshapita historia hiyo na tulishasomesha. Sasa tunajenga historia mpya, kujenga Zanzibar mpya. Nimekuelezeni hapa Sheikh Hamid Tajo kapitwa kwa kura 16. Sema asubuhi asubuhi 16 tu. Jimbo la Makunduchi 16, mzee wa Idris Abdul Wakil kamshinda kura 16. Khamis Masudi kashinda kura 1. Haya ishapita, historia ishakwisha hiyo. Ili izungumzwe tu. Lakini sasa hivi tunasema Qurani ni historia. Tunazungumza mambo ya Nabii Musa na mambo ya Firauni, mambo ya Luti, mambo ya, lakini mwisho kabisa tunazungumza Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiyo mtume wa mwisho na yeye ndiye mwenye Qurani. Zile hadithi tu sasa. Na sisi ndio wafuasi wa Muhammad. Sisi sio wafuasi wa Nabii Isa au Nabii Daudi. Tunasoma historia. Sasa hizi historia mzee nzuri na maana bora nizeleze. Kama bado hujafahamu uliza ili tupate kwenda kwenye mada. Kama umeridhika tuendelee. Sheikh mwanangu Ali mzee.
Nimeridhika na nilijua kwamba yeye huyo mfalme ni mdogo, lakini ile kutokana na nchi ni mzee.
Umeridhika, asante. Haya.
Jambo la kwanza, mimi naona hili jambo limekwenda haraka mno, kwa sababu wananchi wengi hawana ilmu ya hili, na hata sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu alipotaka tumuabudu, kwanza alitaka tumjue, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sasa inawezekana kwa haraka mno zilizokwenda bila ya kuzingatia mbele tunakokwenda, inaweza ikaja hatari, kwa sababu ikiwa tumefaulu alhamdulillah, lakini lisipofaulu inaweza kuja suitafahumu vile vile, kwa sababu kwanza umeanza mwenyekiti kutoa historia. Sasa historia haikanyiki wala haifutiki, itakuwepo daima na daima. Sasa kizazi kilioko sasa hivi au itikadi ya watu waliokuwepo, wengi wao wanajua historia kuanzia mapinduzi. Sasa wapo wanaoyatambua mapinduzi kwamba yameleta kheri, yalikuwa na nia nzuri, na hao hao kuna watu wanasema mapinduzi yaleta balaa, yaleta fujo, yaleta hivi, yaleta hivi. Kwa hiyo itikadi ziko mbalimbali, na kuna wanaotambua kwamba historia inaanza 92 baada ya kuanza vyama vingi. Sasa na yote yaliyojiri yanaanza hapo. Sasa hii naona hili jambo limekwenda hatari sana, kwa hivyo limekwenda haraka sana, kwa hivyo inahitajika ilmu. Kwa hivyo isingefaa kwenda nayo kiharaka namna hii. Kwanza ingeanza ilmu, watu wakaelewa nini mbele yetu tunatarajia kwenda, nini mustakbali wetu. Sasa ikitangulia ilmu basi ingalikuwa mambo mazuri, lakini mimi ghairi ya hivyo nina wasiwasi. Halafu jambo la pili vile vile, jana nilitazama katika kebo huyo mkutano wetu mliokutana, yote nimeyaelewa na ni mazuri, lakini kuna jambo moja linanitia wasiwasi kwamba yule makamu wa rais wa kwanza, rais atakapoondoka kwa safari za kikawaida, labda kenda Kenya, kenda Tanzania bara, kenda wapi, huyu makamu wa rais wa kwanza ndiye atakayeshika uongozi. Sasa hapa nina wasiwasi mkubwa kwamba jahazi kuwa na manahodha wawili wakati mmoja, kwa sababu huyu aliyeshika makamu wa rais aliyeshika uongozi wa urais wakati rais hayupo, kwa hivyo atafanya uamuzi kamili, kwa sababu yeye ndio anaendesha kamili. Sasa na wasiwasi akaja akatokea kama alivyotokea Kenya, waziri mkuu kafukuza waziri, rais kamrejesha. Sasa haya vile vile na wasiwasi yanaweza yakaleta mgogoro. Kwa hivyo kama kiongozi wa serikali ni makamu wa rais wa pili, basi vile vile na huyu makamu wa rais wa pili Anapokuwa rais kwa dharura ambayo ya kutoweka hawezi kuwa rais, yuko madarakani, yule ndo arithi. Basi na hili vile vile kiongozi rais anapokuwa hayupo kwa safari za kikawaida ashike huyu, kwa sababu huyu inaweza ikawa mgogoro, kwa sababu kwanza akida zao tofauti, mitazamo yao tofauti, agenda nini tunaita nini uchaguzi tunaita nini, sera na ni tofauti. Sasa huyu kuja kushika mamlaka yale, mimi nina wasiwasi. Kwa hivyo nisitwalishe, wapo semaji wengi, rai zangu na uoni wangu ni huo. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Hao waliotoa taarifa hiyo wamekosea, na tumekupeni waraka huu, lakini kwa faida ya wengine, ili wasirudie jambo hilo. Muundo unaopendekezwa, huo muundo ni kuwa rais mtendaji ambaye atapatikana kutokana na kupata ushindi kwenye kura za rais atasaidiwa na makamu wa rais wawili. Kwanza mpaka hapo, rais atasaidiwa na makamu wawili, makamu wa kwanza na makamu wa pili. Makamu wa kwanza atatoka chama cha pili kilichopata kura, lakini makamu wa pili atachaguliwa na rais wa chama cha kwanza, na kazi zake zitakuwa kushughulikia mashughuli ya baraza. Kwa hivyo hakuna pale uliosemwa kama rais akaenda Dar es Salaam, akaenda wapi. Rais atapoondoka shughuli kama hizo, ana utaratibu wake, ataamua mwenyewe nani anamkabidhi. Ndio serikali ilivyokwenda. Rais anasafiri au Ulaya, lakini usikii nani kapewa, lakini kuna utaratibu wake. Kwa hivyo usiwe na hofu. Yale ya Kenya si tumeona, tumeyakimbia. Lakini nyingine sasa, hii inasema rais makamu wa pili wa rais atatoka chama anachotoka rais, na huyo makamu wa rais wa pili ndiye atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali kwenye baraza la wawakilishi, na atakuwa ndiye mrithi wa rais endapo litatokea lisotarajiwa. Endapo litatokewa lisotarajiwa, sio kenda Ulaya. Katiba inasema hapa. Katiba inasema hivi: nafasi katika urais. Iwapo kiti cha rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kiwazi kwa jambo tarajiwa, mambo yapi tarajiwa ni yafuatayo: kwa sababu ya kufariki au kwa sababu ya kujiuzulu kwa rais huyo au kwa sababu ya maradhi. Sasa haya matatu yakimtokeza rais, ndio mambo yalikusudiwa hapa, mambo yasiyotarajiwa, kwa sababu haya yote huyajui haya, safari unajua. Basi yule makamu wa pili atashika pale kwa muda, na kuna katika sheria kuna mteremko, kuna viongozi, kuna chipindi, lakini atashika yule kwa muda mpaka uchaguzi, kwa muda. Tumeelewana wazee? Sheikh, umeelewa sasa? Sasa ile elimu ambayo unaitaka ndio hii leo tumekutana kwenye elimu, ili uende watu ukafahamisha, ili tarehe 31 tuwai. Hatuwezi tena kungojea kwa sababu ishatangazwa. Sasa elimu umeipata, nimefurahi sana jana umesikiliza TV, leo umekuja hapa umetoa hoja nzuri, na hiyo ndio jawabu yake. Haya, mwingine. Sheikh umeridhika?
Lakini kwa bahati mbaya, tena mbaya sana, tumefika pahali tumepewa watu wasiomfahamu Mungu, tupo hapa leo. Na mshukuru vile vile Mwenyezi Mungu kawatia taufiki, wamejua nini wanachokifanya, wameonana. Hili namshukuru tena Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakuna watu adui katika dunia kama wanasiasa. Hili tusifichane, tuambizane kweli. Mashaka yote yanayoingia katika dunia sasa ni yenu wanasiasa, ndio mliotufikisha hapa kwa kutokukubali Maamrisho aliyotuletea Mungu kuwa pamoja nayo, tusingekuwa hapa leo. Lakini Mungu tulimweka nyuma na matashi yenu mkaeka usoni, leo tuko hapa. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu kawapa taufiki, Waislamu ndio wanaotaka amani, Uislamu ndio amani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa hili kuwepo, lakini tuna wasiwasi na vibirubiru vya wanasiasa. Lakini Waislamu na wao wamelala kwa sababu hawana mikataba ya watu hawa. Nini watatuweka wapi? Watatuweka sisi Waislamu, dini yetu itakuwa nafasi gani na nchi yetu itakuwa na itikadi gani? Tunavamia na kufata haya mawimbi. Tumekuwa Waislamu leo kama dagaa, tukatiwa ndani ya nyavu, tukatiwa ndani ya masusu, halafu mwisho wake tukakaangwa. Hili ndio jambo linakera sana. Lakini ingekuwa hawa wanasiasa tuna mikataba nao, tukakaa kama sisi ndio wenye nchi hii Waislamu, na nchi yetu itakuwa na mustakabali gani? Uislamu wenyewe utakuwa na mustakabali gani? Na Waislamu tutakuwa katika nafasi gani? Hapa tungekuwa tunakwenda sambamba, lakini tumejiacha, tumejisamehe. Wale wasiojua ndio waongozi na wanaojua wanaongozwa. Wapi tutafika? Mashekhe kama hawa ilikuwa atuwekee nchi hii vizuri tu, lakini mmejikweza na mmemsahau Mungu. Tatizo lenu mmemsahau Mwenyezi Mungu, na Mungu kawapa nafasi tatu wanasiasa, tuziangalie. Faman yahkum ma anzala Allah faulaika humul kafirun fasikun dhalimun. Kwa sababu gani? Hawakuhukumia kitabu cha Mwenyezi Mungu, watakuwa mafasiki ili wahuni, watakuwa madhalim ili wanadhulumu, watakuwa makafiri. Sasa lazima tutoke katika nafasi tatu hizi, tumtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tutakapofika pahali panapotarajiwa. Kwa sababu leo tunawaona hawa watu wawili walikubaliana mambo haya, lakini kwa kuwa hatuna mikataba wa Uislamu, kesho kutwa atakaa mwingine, haya ataamua anavyotaka yeye. Sisi Waislamu hatuna mikataba nao hawa. Tatizo lipo hapa, tatizo lipo hapa. Ingekuwa sisi kama Waislamu 99% ni uongozi wa nchi, lazima tusikilize sie na yale matakwa yetu. Zambia wanasema Biblia ndio itakayoongoza kwa sababu asilimia nyingi kwa Kristo. Hapa ilikuwaje mpaka tukafikia hapa? Kwa sababu Waislamu na mashehe mmelala, mnaongozwa na watu wa kuwaongoza nyie. Sasa hili litafakariwe, na lazima viongozi wa siasa wakiri hilo, na baraza hili lipate watu aina tatu wana madhehebu tofauti wakae hapa kama Waislamu wenye misimamo ya kujua hizi sheria zinazokuja zina uzito gani katika Uislamu, zina hasara gani katika Uislamu. Hapa tunaanza angalau, lakini lazima wanasiasa watu bebai wataendeshaje nchi yetu katika itikadi. Leo watoto wanakwenda uchafu ndani ya TV, ndani za Kiislamu, za nchi yetu ndio zinazotangaza uchafu. Alamradi tunaonekana ukorogo mdogo, hatuna mdomo wa kusema. Lakini kama tutakuwepo hapa, najua kwa kusuguana. Kwa hiyo kwa haya naomba Waislamu waamke, watake bai na wanasiasa juu ya kuongoza nchi yetu hii, vinginevyo tutakula hasara siku zote. Kwa sababu Karume alikuwa na nia njema, aliweka nchi nzima pale roundabout atavyoitengeneza, na pia akaonyesha mfano. Hapa alikuwa haji mtalii kwenda uchi, hapa alikuwa hasubutu hata mwananchi kuvaa kwenda uchi au kuvaa nguo kubaki na manywele ovyo, lakini kufa kwake ameendelezwa. Tusiwatizame watu wawili, tutizame mustakabali wetu katika nchi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Hivyo sisi tunasema sema hapa sote, wale wanaosikiliza wayapime, wayafikiri, halafu wafanye kazi. Nataka nilikuwa naambiwa nje ya hoja, hapana, acha toe. Lakini cha muhimu ni kuulize, tangu mapinduzi kubwa kuliko Saidina Umar kuna naibu kadhi, pana mkuu wa nani wewe, katibu mkuu, sio mkuu wa nini wa CUF humu ndani, chama cha CUF chama kikubwa, huyu Mazrui.
Mheshimiwa Zakia, hawa wote hawa ni wanachama CUF. Leo tuko pamoja hapa tena. Jamani, tushukuru hatua tulifika. Hii hatua kubwa tumefika leo, na hatuwezi kusubiri. Nasema tena, nafasi hii tukiiwacha, tukangojea watu tukaelimisha mpaka miaka 5 nyuma mbele, kwa kisa cha ng'ombe na Bani Israeli, nafasi tuitumie hii iliyobakia siku wiki moja. Tuitumie taarifa, subiri, tuitumie nafasi hii. Lakini mtu ana uhuru wake kutoa mawazo yake, kuchangia. Lakini sisi tumeona tukuiteni wenzetu. Hii kamati ina majukumu yake, bahati mbaya sijasoma, lakini kwa ufupi ni hayo tu. Nani taarifa?
Hakufai. Tumekubaliana jambo, wakubwa wetu wameamua weke awajalie. Kwa hivyo hili twende nalo hili, hilo ndio ombi langu.
Kuna nafasi ambayo ni maalum kwa ajili ya Waislamu hizo ambazo linajitokeza mara nyingi katika vyombo vya maamuzi au vyombo vya kutunga sheria ambayo itawasilishwa, sheria ambayo itawasilishwa baada ya wananchi kukubaliana na muundo mpya. Kundi kubwa la maalum, sio leo kwamba naomba sana tuwemo katika wenyewe kwamba hizi zituwakilishe, ni kwamba suala la mashirikiano au sulhu ya aina yoyote lazima watu waondolee. Nadai 200, lakini kila mwingine anasema mimi sidai katika ile mambo ya kusema kwamba tupe 100%, kile inakuwa sio suluhu. Kwa hiyo mwafaka huu kama tunataka uendelee, lazima kila mtu akubali.
Na yeye rais vile vile kama atateleza kama binadamu, tukaweka kifungu vile vile cha kumdhibiti na yeye. Katika kufanya hivyo, naona tutakuwa hii demokrasia tunaizungumza, hapo ndo uadilifu unaweza ukapatikana. Lakini yeye ana uwezo wa kuadilisha.
Yale ambayo yametokea. Hili ndio neno chenyewe tulichokuwa kwamba tunachokijadili. Hatujadili kwa kukinga yaliyotokea, kwa kurudia tena, zuie yasije. Tufanyeje? Ina dola kwa kwenye mstari mzuri, ipo kweli, ipo siwezi, lakini usalama